Mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or kwa mara ya 8 Lionel Messi La Pulga, timu yake ya Inter Miami inaburuza mkia katika ligi soka ya Marekani MLS, Major League Soccer, na ligi hii ikiwa tayari imemalizika, wa pili kutoka mwisho ikiwa imeshuka dimbani mara 34 ikijikusanyia alama 34 pekee.
Major League Soccer. Ndio bwana. Eh. Kwa hiyo bwana, mtu mfupi bwana, mechi 34 pointi 34. Kwa hiyo manake Inter Miami kama kimahesabu ametoka sare mechi zote.
Mechi maanake kimahesabu ni kwamba ametoka sare michezo yote 34. Kwa hiyo kwa maana yake kwa staili hiyo pengine ni kama kulikuwa kuna kanamna fulani hivi, kwa sababu tukitazama ni msimu ambao Robert Lewandowski alikuwa na msimu mzuri sana, na pengine dunia na watu walitamani kuona Lewandowski anatoa ile tuzo ya Ballon d'Or, kwamba Lionel Messi ni kama vile hajaisaidia timu, hajaisaidia kwa chochote.
Hajaisaidia timu. Kwa hiyo manake Ballon d'Or hii.
Yes, fainali za kombe la dunia kwa mara ya kwanza zilianzishwa rasmi 1930 katika nchi ya Uruguay. Uruguay ni nchi ambayo inapatikana kusini mwa bara la Amerika, ambapo kwa mwaka huo hapakuwa na mashindano ya kufuzu, kwamba timu yoyote ama nchi yoyote yenye uwezo wa kusafirisha timu ya taifa pamoja na maafisa wake, basi ni rasmi unaruhusiwa kutia maguu katika fainali za kombe la dunia, ambapo kwa mwaka 2030 fainali hizi zinakwenda kutimiza miaka 100 tangu kuanzishwa kwake, ambapo fainali hizi zitapigwa katika mabara matatu tofauti, ambapo zitapigwa katika nchi ya Uruguay, nchi ya Argentina, nchi ya Paraguay, lakini katika mataifa ya Morocco, Spain pamoja na Ureno. Mimi ni Amedeo Sisomi, waweza kuniita winga mviziaji, sikosi namba katika timu yoyote ulimwenguni. Karibu.
Naam, nipo hapa Lukman Van Malik, mchezaji nisiyekuwa na namba dimbani. Unaweza kuniita hivyo ama pia unaweza kuniita Lastborn wa baba. Tupo hapa leo hii kuangazia kile ambacho kimetokea katika siku ya jana kote barani Ulaya, kote duniani. Ya tuzo za Ballon d'Or zimefanyika. Tutakuwa na hayo kwa kina zaidi kukudadavulia kile ambacho kimetokea, tukiangazia pia na tuzo za nyuma miaka kadhaa ambazo zimepigiwa kelele. Haya na mengine mengi, tutakuwa pamoja, usiondoke ndani ya Tupo Digital.
Theatre du Châtelet ndio venue ambayo ilitumika usiku wa jana katika ule usiku wa Paris, katika zile tuzo mama kabisa za kimpira ulimwenguni kote, tuzo ambazo zina heshima na hadhi yake ya kimpira, tuzo ambazo zinafahamika kama Ballon d'Or. Ni tuzo ambazo zinatolewa na shirika la Ufaransa ambalo linafahamika kama France Football, shirika ambalo linahusika zaidi katika kuandaa zile tuzo za Ballon d'Or. Wana michezo mbalimbali ambao wamefanya vizuri kwa takriban mwaka mzima, iwe ni golikipa bora, iwe ni mchezaji bora, iwe ni kikosi bora cha kimashindano, iwe ni mfungaji bora wa magoli, basi hawa jamaa France Football ndio wanahusika katika kutoa zile tuzo, lakini pia bila kusahau ile tuzo ya Yasin ambayo Yasin Trophy ambayo inakuwa ikitolewa. Lakini kuna tuzo mpya pia ilianzishwa, tuzo ya Gerd Muller, hiyo ikiwa ni tuzo maalum kabisa kwa ajili ya kupromoti na kuonesha mchango wa mchezaji Gerd Muller ambaye alifanya vizuri pia katika miaka iliyopita huko katika kizazi cha huu mpira wa miguu, soka, kabumbu. Nikukaribishe sana katika Tupo Digital. Fanya kusubscribe. Kama huja subscribe ni vema, it is better kwenda pale kwenye YouTube, andika Tupo Digital, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa wa kwanza kupata info and new updates kila tunapoziweka. So mbaya pia ukatufuata katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, siku hizi wanaita X na Instagram, kwa jina la Tupo Digital. So mbaya pia ukanifuata kwenye ukurasa wangu binafsi, natumia Nice Sauti na Nasi pale kwenye IG, Instagram, Meta, sasa hivi imebadilika tena, ilikuwa Facebook, Meta, jina la Nice Sauti na Nasi.
Meta bana. Meta lakini hiyo sio shule. Meta ujue ni shule sekondari Mbeya kule.
Sasa sio Meta hiyo, hii ni Meta ya kizungu zaidi.
Meta ya kizungu zaidi ya Elon Musk.
Ya hii ni ya Elon Musk. Basi karibu sana, ambapo usiku wa jana tulishuhudia Lionel Messi La Pulga, mtu mfupi kutoka Buenos Aires kule nchini Argentina, akikabidhiwa tuzo ya Ballon d'Or, tuzo ya 8, akianza kufanya hivyo mwaka 2009.
Kabisa. Mchawi mweupe.
Pengine Lukman Van Maliki tunakwenda kutazama Lionel Messi alideserve, kwa sababu kuna maneno yameshaanza kuzukazuka huko like oh, sio alistahili nani Erling Haaland na nini. Nikukumbushe tu ya kwamba katika kinyang'anyiro cha wachezaji watatu walioingia, Alikuwa ni Lionel Messi La Pulga, Erling Haaland pamoja na Kylian Mbappe. Lukmani Van Maliki, twende hapo chapchap tuchakate, pengine mchakato mzima ulikuwaje mpaka Lionel Messi akaweza kukamata kile.
Mchakato ni kama mchakato ulivyoenda, kila mtu ameona kilichotokea. Messi, kelele zimekuwa nyingi. Imekuwaje Messi amechukua, wengine wanasema kombe la dunia, mwingine anasema Haaland alikuwa bora sana msimu uliopita. Kwa hiyo kila mtu ana maoni yake, na hizi tuzo unajua wanaopiga kura ni watu. Usikute Arteta Dayanya ndio alopiga kura, labda anampenda Messi, yeye wewe unampenda labda Mbappe, umempa Mbappe.
Yes.
Kwa hiyo ni utashi wa watu. Ndio maana kelele, watu wengi wanasema angalau basi mfumo pengine ungebadilishwa isiwe kupiga kura. Maana kupiga kura mimi nampenda huyu ni kama tunavyopiga tu kwenye vyama vya siasa bana, huyu upande huu kijani na njano, huyu huku vidole viwili bana, mimi naenda huku.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa hivyo, lakini kimsingi kwa swali lililotokea ni mwenyewe bado naweza nakuwa nina mashaka kwa hiki ambacho kilichofanyika, na si tuzo hii. Ukiangalia katika tuzo hizi tatu za nane za Messi, ukiangalia kama kuna tuzo tatu hivi ambazo unaona kabisa kuna watu ambao walistahili zaidi pengine kuliko yeye.
Pengine tukizungumzia labda tuzo ya msimu uliopita ambapo alishinda Francis Karim Benzema, kuna ndio ikaanzishwa tuzo mpya ya Gerd Muller.
Yes. Ya Gerd Muller, ya mshambuliaji bora ile alofunga mabao mengi ndani ya msimu.
Gerd Muller, si ndivyo? Hivi ni ile wakati anashinda Benzema au ni ile kipindi? Bana, katika tuzo ya 2021 ule msimu ule ambapo ndio tuzo ya Gerd Muller ilianza.
Ndio hii tuzo ya Gerd Muller imeanza hii.
Sasa pengine ni kama kulikuwa kuna kanamna fulani hivi, kwa sababu tukitazama ni msimu ambao Robert Lewandowski alikuwa na msimu mzuri sana, na pengine dunia na watu walitamani kuona Lewandowski anatoa ile tuzo ya Ballon d'Or. Pengine ile limekaaje hili?
Ya, ukiangalia ile tuzo imeanzishwa kama mahususi vile. Yaani nyuma ya pazia ukipita hivi, kwamba ngoja tumpe huku ili tumpoze machungu ama tudanganya toto. Alafu baadaye kwa biashara yetu kusema ni propaganda. Sasa Messi anachukua hii ila huyu huku tunamzima kwa ambaye alikuwa anaonekana anastahili. Kwa hiyo na hiki kilichotokea juzi, Haaland alikuwa anaonekana ndio, yani unajua kuna tuzo zipo wazi. Kwa mfano mfungaji bora, unajua wana msimu huu bwana na Isinanasi bwana yeye ndio mfungaji anaongoza magoli
Yani kuna baadhi ya vitu vinaonekana kabisa ndio.
viko wazi. Sasa kwa mfano issue ya Haaland hii hapa hii. Hii tuzo yani Haaland ndio kaongoza magoli kweli, kwa lipo wazi kabisa kama ni yeye. Sasa kuja kumpa yani kama kumdanganya katika kile ambacho yeye alikuwa anastahili zaidi.
Na kweli wamemdanganya, amelaghaika.
Amehangaika, ametoka pale na anaenda pale kafurahi, lakini mwisho wa siku watu wameona mwenyewe, na hata Messi mwenyewe anasema ipo kuna mwaka labda utaenda utashinda.
Kwa hiyo pale kama nafsi yake ikawa kama inataka kupingana na ukweli hivi.
Nafsi kama ya hata kwa mfano ile tuzo ya mwaka ile 2021 Messi pia alisema mwenyewe mimi sikustahili.
Mimi sikustahili kushinda. Ndio ile ile tuzo ambayo tuzo mpya imeanzishwa ya Gerd Muller kwa ajili ya danganya toto, kwa ajili ya kumdanganya Lewandowski kwamba Lewandowski umestahili kushinda hii, ili Messi watu wafanye pachua achukue Ballon d'Or.
Alizungumza mwenyewe kabisa, yes. Ilivyoanzishwa ya Gerd Muller ambaye leo alipewa baadaye alisema. Sasa ngoja kwanza tupate maoni, alafu tutakuja kuendelea na huu mjadala. Unajua huu mjadala ni mzito.
Huu mjadala ni mzito lakini ni mpana sana.
Yes.
Nafikiri sasa hivi tupigie wadau wa michezo kutoka katika maeneo mbalimbali Tanzania.
Tulikuwa tumpigie miongoni mwa wachambuzi wakongwe kabisa wa soka nchini, Babu Cheche, Bwana Musa Mwakisu.
Yes.
Alafu tarudi.
Tuondoke.
Babu Cheche, upo live bwana hapa, unasikika bwana wa Tanzania.
Naam, karibu sana.
Ya, tulikuwa tunahitaji maoni yako bwana katika kile ambacho kimetokea katika siku ya jana kuhusiana na tuzo za mchezaji bora wa dunia. Karibu.
Asante sana. Nafikiri Lionel Messi alistahili kutokana na performance yake kwenye michuano ya kombe la dunia. Kila mmoja aliweza kuona kwamba ni tukio kubwa la soka duniani. Unaweza kukumbuka mwaka 2006 wakati mlinzi wa Italia Fabio Cannavaro alivyocheza vizuri katika michuano ya kombe la dunia pale nchini Ujerumani, na ndiye aliyekwenda kutwaa tuzo ya mchezaji bora duniani. Kwa muda mrefu sana tuzo hii imekuwa ikinasibisha na kucheza vizuri kwenye michuano ya Ulaya, labda ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, labda kuweza kutoa taji kubwa la nchi la bara la Ulaya, lakini mara nyingi sana imekuwa alitazami performance ya eneo kubwa zaidi, labda Asia au Afrika,
Ndio.
Ndio.
lakini kitu kikubwa kimekuwa ni namna ambavyo performance ya mchezaji anapocheza vizuri katika michuano ya soka barani Ulaya, na Lionel Messi amecheza vizuri katika michuano ya kombe la dunia. Kwangu mimi naona amestahili.
Sawa sawa. Babu Cheche, umezungumzia kuhusiana na michuano ya kombe la dunia, lakini ukitazama mwaka 2014 hakukuwa na mchezaji bora wa dunia alikuwa ni Cristiano, na 2010 pia Messi alitoka robo finali na Ujerumani walifungwa 4-0, mchezaji bora alikuwa yeye. Lakini ukitazama hivi na hiki ambacho kimetokea ni sahihi pia kwako wewe?
Hapana, kwamba kunakuwa na double standard, kwa sababu ukitazama hata kuna msimu mmoja Thierry Henry alicheza vizuri akiwa na Arsenal, lakini tuzo hiyo ikaenda kwa Zinedine Zidane.
Ndio.
Na wakati mwingine masuala ya ushawishi pia wa kibiashara, makampuni makubwa kama Adidas au Nike yamekuwa yana mkono wake ndani yake katika kushawishi kuwaweka juu baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo hili ni moja kati ya jambo jingine ambalo lenye kushangaza, lakini kwa namna ambavyo wachezaji waliopita kwa miaka kadhaa iliyopita kina Ronaldo, namna ambavyo walivyokuwa wakitoa tuzo hiyo, ni performance zao walikuwa wakizionyesha katika michuano mikubwa mathalan ya kombe la dunia.
Ndio.
Kwa hilo juu ya 2014 namna ambavyo ilivyojitokeza, ni kweli kwamba kulikuwa na double standard. Kuna baadhi ya wachezaji hawakuwa wenye kustahili, lakini wakaja wakatwaa tuzo hiyo ya wachezaji bora duniani.
Naam, shukrani sana Babu Cheche, tukushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Karibu sana. Yes, Lukmani Van Maleki, tumeshuhudia uchambuzi wa Babu Cheche Musa Mwakisu juu ya tuzo ya Ballon d'Or ambayo imetolewa siku ya jana. Pengine sasa wewe mtazamo wako sasa ni upi?
Ya, Musa Mwakisu amezungumzia, nimemuelewa, amezungumzia zaidi mwaka wa kombe la dunia kwamba mwaka wa kombe la dunia mchezaji bora wa dunia anapatikana kwenye michuano husika. Mimi nakataa, mimi napingana naye. Ndiyo, kombe la dunia yes, ni miongoni mwa ni kombe kubwa lenye historia, ni kombe kubwa duniani. Mtu ukishinda ni heshima, lakini ukijaribu kutazama, tunarejea 2010 mchezaji bora wa dunia alikuwa Lionel Messi ambaye Argentina walitoka robo finali dhidi ya Ujerumani walifungwa 4-0.
Lionel Messi walifungwa 4-0, yes.
Katika nusu fainali ya klabu bingwa barani Ulaya, Barcelona walifungwa 3-1 na Inter Milan ya Mourinho, baadaye wakashinda 1-0 Camp Nou, goli la Gerard Pique, wakatolewa katika michuano ile. Kwa hiyo msimu ule Messi hakushinda kombe la dunia, hakushinda klabu bingwa ya Ulaya. Alishinda tu ubingwa wa La Liga akiwa na Barcelona basi, lakini tuzo amechukua yeye. Kwa hiyo unajiuliza alimshinda vipi Sneijder ambaye alikuwa bora na baadaye alifanya Uholanzi kushika mshindi wa pili.
Kucheza fainali
Ama si yeye basi kwa nini Xavi ama Iniesta ama Diego Forlan ambaye alikuwa mchezaji bora wa michuano asichukue tuzo ya mchezaji bora wa dunia kama kigezo ni kombe la dunia? Ukija 2014 Messi ameifikisha Argentina fainali, Manuel Neuer alichukua kombe la dunia, Thomas Muller amechukua kombe la dunia akiwa na Ujerumani na Mario Götze alifunga goli la fainali. Kama kigezo kombe la dunia, kwa nini tuzo alipewa Cristiano? Kwa hiyo kwangu mimi tuzo ya mchezaji bora wa dunia si mafanikio ya timu bali ni uwezo wa mchezaji binafsi ndani ya mwaka husika. Ukiangalia katika msimu uliopita Haaland alikuwa bora sana. Unaweza kusema kigezo sio mabao, alikuwa na mabao mengi. Ukirejea 2012 Euro, Hispania walichukua, Iniesta alikuwa mchezaji bora wa michuano. Kwa ubingwa walichukua Chelsea, La Liga walichukua Atleticomadrid. Mchezaji bora wa dunia alikuwa Messi kwa sababu tu habari alifunga magoli 91. Kwa hiyo hapa ilionekana habari ni mabao. Kwa hiyo ukiangalia ni kama hao wanaotoa hizi tuzo kuna muda wanakuwa na vigezo vyao, kuna muda wanakuwa na vigezo vyao. Musa Mwakisu amezungumzia labda masuala ya ushawishi wa makampuni Adidas nini.
makampuni mbalimbali na nini.
Kwa hiyo naweza nikasema hapo ni swala la tuzo za kibiashara zaidi kuliko ule uhalisia ambao watu wanatamani kuona.
Mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or kwa mara ya 8 Lionel Messi La Pulga, timu yake ya Inter Miami inaburuza mkia katika ligi soka ya Marekani MLS, Major League Soccer, na ligi hii ikiwa tayari imemalizika, Inter Miami ikiwa inashika nafasi ya 14 na buruza mkia ikiwa imeshuka dimbani mara wa pili kutoka mwisho, ikiwa imeshuka dimbani mara 34 ikijikusanyia alama 34.
Major League Soccer ndio bwana. Inaburuza wa pili kutoka mwisho. Kwa hiyo nataka kuniambia, ngoja kwanza.
Anayeburuza mkia hapa ni klabu ya Toronto ikiwa na michezo 34 ikiwa na pointi 22 pekee.
Kwa hiyo bwana, mtu mfupi bwana, mechi 34 pointi 34. Kwa hiyo manake Inter Miami kama kimahesabu ametoka sare mechi zote.
Mechi maanake kimahesabu ni kwamba ametoka sare michezo yote 34. Kwa hiyo kwa maana yake kwa staili hiyo ni kwamba Lionel Messi ni kama vile hajaisaidia timu, hajaisaidia kwa chochote
Hajaisaidia timu. Kwa hiyo manake Ballon d'Or hii ni kutokana na mafanikio tu ya Argentina.
mafanikio ya Argentina na klabu yake ya PSG.
Kuna mtu mmoja ndio maana alisema bwana, mimi sitoi Ballon d'Or kwa ajili ya mechi 7 tu za kombe la dunia. Mimi naangalia mwaka mzima umefanya nini? Mechi 7 unatoa Ballon d'Or.
Mtiririko wa mwaka mzima umefanya nini?
Basi angepewa Olivier Giroud mwaka 2018.
Sasa angepewa Olivier Giroud, Zidane kasema kwamba kwa tuzo za msimu walistahili washindi wote.
Bwana.
Wote ni bora, yani wote wangetakiwa washindi wa tuzo ya Ballon d'Or.
Washinde wote. Wote ni bora. Na akasema tuzo kama yaani imepoteza ule uthamani wake.
Imepoteza ule uthamani wake kabisa kuanzia mwaka 2018. Nafikiri mjadala ni mrefu sana, hiyo ya Zidane na Thierry Henry tutakuja nayo hapa kwa ajili ya kuizungumzia.
Thanks for my man Arteta Dylan AD19.
Nyuma ya kamera bwana director huyu, si ndio?
Yeah, amefanya vitu vizuri, katisha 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 sana.
Yes.
Huyu jamaa ni mrefu sana ujue huyu.
Wewe unajua
Kama ukisimama naye huyu. Nakumbuka kuna miaka fulani Mheshimiwa Kikwete, mzee wa Msoga, aliwahi kupiga picha na Hashim Thabiti.
Simsabii. Unajua Jakaya mwenyewe kaenda juu.
Jakaya ni mrefu.
Alafu yule jamaa anamwangalia hivi yani.
Anamwangalia hivi.
Sasa wewe mwenyewe wewe unajua urefu wako futi ngapi? Wewe unaweza ukafika 4 point kitu hivi.
5 point kitu.
Point kitu kama Cristiano hivi nini 5.67 hivi.
Yes.
Lakini huyu jamaa huyu ukisimama naye anakuangalia hivi, anaweza akakupiga konzi.
Lakini Hashimu Arteta huyu,
Unajua wewe mdogo wangu tulia.
oya mdogo wangu tulia, afu kuleta jeuri sasa.
Ndio hapo jeuri bwana.
Umetisha sana Arteta Dylan AD19. Una baya mwanangu.